Sana. Habari zenu jamani, naitwa Salma Lumelezi, ni msimamizi mkuu wa maduka ya Nacharo Ladies Point. Nacharo Ladies Point tulikuwa tunawaletea bidhaa nzuri, madhubuti, imara na mnatupenda. Kwa hiyo leo rasmi tunatoa shukrani zetu kwa wateja wetu wote wa Tanzania na mikoa yote. Tunawashukuru sana kwa kuwa na sisi na kwa kupenda huduma zetu. Ila na jambo leo zito na jambo kubwa sana kwa wakazi wa Arusha. Wakazi wa Arusha ni wateja wetu wa muda mrefu na tulikuwa tunawaagizia bidhaa kutoka Dar es Salaam, tunawaletea Arusha na mnazipokea kwa usalama na umahiri. Ila sasa leo rasmi tunatangaza kwa kufungua branch yetu mpya jengo la Emol pale Arusha. Kwa hiyo wakazi wa Moshi na eneo lote linaloizunguka Arusha, siku ya tarehe 23 wote saa 2 asubuhi muwe pale Emol kuanzia saa 2 Nacharo Ladies Point tutakuwepo pale, tunawaletea bidhaa zetu nzuri madhubuti. Tutakuwa na ofa kabambe, ofa kibao. Karibuni sana, tutakuwa na alive. Kwa hiyo wapenzi wa Arusha jamani, wapenzi wa Moshi, unalalaje nyumbani kwa mfano? Yaani wewe ulale nyumbani, ofa iko imekusogea karibu Arusha hapo. Sogea jengo la Emol upate bidhaa zetu na maofa kama yote jamani. Hilo leo ndo tuna rasmi tunawatangazia, msogee tarehe 23 siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa pale Arusha jengo la Emol. Wote wakazi wa Arusha na Moshi nawasisitiza, yani mtu unakosaje? Yani unakosaje kitu kama hichi? Nacharo tumewaletea bidhaa, tumewaletea vitu mnavyovipenda. Mnakosaje kufika pale siku ya Jumamosi saa 2 tarehe 23, siku ambayo watu wengi wanapumzika makazini, na tutakuwepo pale kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tuko pale, tuko na nyinyi na tutafika mapema kabla ya Jumamosi. Tuko pale Nacharo Ladies Point, tunawaletea vitu bam bam. Karibuni sana. Kwa leo sasa nipo na balozi wangu hapa, ataongea zaidi mengi mazuri, ila msisitizo wangu tu jamani, tarehe 23 Emol siku ya Jumamosi. Moshi, yani Moshi na Arusha ni karibu sana, unakosaje? Sogea karibu pale upate ofa. Asanteni. Karibu Jacqueline.
Thank you. Asante Dasalma.
Okay. Balozi kama balozi.
Thank you. Mambo vipi? Okay. Yes, kama alivyoongea Madam Salma hapa, tutakuwepo Arusha tarehe 23 kwenye ile mall ya M. Kwa hiyo niko pale kwa ajili ya kukuuzia wewe mteja wetu wa Nacharo Ladies Point, lakini pia nakukumbusha kwamba shukrani za dhati tunatoa kama Nacharo kwa sababu iko mikoa mingi sana ambayo inatusapoti, lakini tumeamua tuanze na Arusha kwa sababu ya maombi pia ya wateja yamekuwa ni mengi sana kwamba wanahitaji branch Arusha, na sisi tumetimiza hilo. Kwa hiyo tarehe 23 tutakuwepo pale. Basi kwa kuwa kama balozi nime wa push mabosi zangu kufanya hivyo, basi naomba msiniangushe, naomba mje pale kwa wingi sana, nitawahudumia mimi mwenyewe. Shemeji njoo mnunulie mkeo, mke pia njoo mnunulie mmeo, kwa sababu kunakuwa na boxer nitawaletea nyie wakazi wa Arusha mliomba boxer pia nitawaletea. Kwa hiyo Nacharo Ladies Point tuko pale kwa ajili ya kukuhudumia. Kikubwa ninachokukumbusha, kuna ofa, kuna ofa ya balozi, lakini kuna ofa ya bosi. Sasa kuna ni ofa yangu mimi balozi siku hiyo. Kwa hiyo mje, kuna ofa kubwa, kuna new arrive, kuna vitu vingi sana ambavyo wateja wetu wa Arusha mlikosa, basi siku hiyo mnapata. Kwa hiyo karibuni sana. Kikubwa tunawashukuru sana kwa sapoti yenu, na ndio maana Tumeanza na nyie wakazi wa Arusha. So watu wangu wa Moshi, watu wote mliozunguka Arusha, basi mje pale tarehe 23 AM Mall, tukutane pale.
Okay, sawa. Kwa wateja wa Arusha, labda kwa mara ya kwanza, labda anasikia Nacharo Ladies Point, ungezungumza kama balozi, labda pengine ni bidhaa gani ambazo mnawapelekea kule?
Kwanza tuna night dress nzuri sana za family. Unajua kuna night dress zile za kuchachua, lakini kuna night dress za family. Unajua watu wa Arusha, umeona wanaishi na familia, kuna mashemeji wanakuja, mababa wadogo, wanaishi na ndugu mbalimbali. Kwa hiyo kuna night dress kwa ajili yao, lakini pia kuna pieces za juu na chini. Umenielewa? Yaani kuna vitu tofauti tofauti, kuna nguo cotton, watu wa Arusha pia wanapenda sana cotton. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wamezoea kutuungisha kutoka Dar es Salaam, na wengine walikuwa wanakwama kwa ajili ya nauli. Sasa tumeamua kuwapelekea branch pale, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tuwashukuru, lakini pia sisi tunawaambia kwamba lengo letu na lengo lao pia limetimia. Kwa hiyo tarehe 23 waje kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunawapostia Arusha, lakini kuna mzigo mpya. Arusha tunajua sisi hatujajaliwa, kwa hiyo mabambino pia pale yatakuwepo ya kutosha. Mabibi harusi hakuna tena kuingia ukumbini kinyonge. Yaani unaingia pale wewe unavimba tu. Yaani Uturuki ya Nacharo inahamia pale.
Jackie, najua watu wengi wanapenda kama hivyo unavyosema, unaenda Arusha wanatamani wakukute pale unawauzia wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo nataka utuambie na kuhakikishia kwamba utakuwepo pale mwenyewe kuanzia hiyo asubuhi mpaka jioni.
Oh yes, nimeshaandaa kabisa mtu wangu wa kupika machalari. Yaani mimi kitendo cha kwamba nikiwa sipo dakika 5 niko sehemu nakula kwanza machalari narudi. Mimi nitakuwepo kuanzia asubuhi tunafungua duka mpaka tunapofunga. Kwa hiyo nitakuwa kwa ajili ya kuwahudumia, lakini pia changamoto, nitakuwa nasikiliza changamoto kwa sababu balozi ni kusikiliza changamoto za wateja. Kwa hiyo nitakuwepo pale kusikiliza changamoto, kusikiliza wanataka nini, bidhaa gani ambayo hatujawaletea sisi. Japokuwa Nacharo kuna kila bidhaa, kuna kila size, plus size, uwe modo, uwe nani, wote tuna bidhaa zao, lakini pia inawezekana kuna vitu wanavihitaji na hawajaviona Nacharo. Kwa hiyo vitu vyote nitasikiliza siku hiyo na nitakuwepo.
Kwa hiyo utahamia kwa muda Arusha.
Yes, of course nitakuwepo mpaka at least 4 days 5 ili Nacharo yetu isimame, then nitarudi.
Oh, kama balozi una ofa nini wateja, kwa sababu unajua Nacharo kwa mara ya kwanza inaenda Arusha, najua pengine mtu anaweza kusema bana, kwa sababu duka linafunguliwa kuna ofa fulani, labda let's say mtu anaweza kawa anauziwa labda nguo ya ndani ni shilingi 2000, tukauziwa kwa 1500, kwa sababu tulikuwa tunaagiza kutoka Dar es Salaam kuvipeleka Arusha kwa ajili ya
Niliplani ofa kwa sababu Arusha kuna baridi. Kwa hiyo tuliplani kuwapa tight zile kwa ajili ya ofa. Umeelewa? Kwa hiyo atakapoagiza bidhaa kuna ofa zile za tight za baridi. Kama umeona nikiwa natangaza Nacharo huwa nazivaa. Na wadada wa Arusha wengi wa mahoteli wa wapi wanapenda sana zile tight. Na wengi wao hawapendi kuvaa nguo fupi. Kwa hiyo zile tight zote tumewaletea. Umeona? Yes.
by the way, wewe unatokea kaskazini, si ndio?
Yeah.
Kuna challenge kidogo, lakini utanisahihisha. Inasemekana kwamba Arusha, Moshi kuna changamoto kidogo ya wadada sio wao wanasema kwamba kaskazini hamna wadada wenye shape na nini. Vigodoro vipi?
Si ndio nimeshaviongelea ni vigodoro ni muhimu. Yaani mimi niko pale na vigodoro vyangu vya kila aina. Ehe. Kija bibi harusi, na walenga sana na bibi harusi, lazima utambe. Unajua kwenye harusi yako bwana unatamba wewe. Sio anakuja mtu anakuzidizidi tu kijinga. Na kati Nacharo tupo. Vigodoro vipo kwa ajili yao. Kwa hiyo nitakuwa na vitu vyote pale. Kuna vigodoro, kuna sidiria za kunyanyua manyama. Kwa hiyo kama nyama zako zimening'inia, hakikisha siku hiyo unakuja ili nyama zikae sawa, shepu inyooshwe.
Sawa, kuna baadhi ya mabalozi wanasema kwamba washawahi kutumia, yani kila balozi ambaye labda anaenda kupresent kitu fulani anasema mimi nishawahi kukitumia. Nacharo anauza vigodoro. Je, kwako wewe ushawahi kuvitumia na
Umeona sawa swali yako.
baada ya kuvitumia ilikuwa?
Sasa mi balozi unaniulizaje maswali kama haya? Wewe unanionaje ukiona nimevaa mbano?
Uh-huh.
Nacharo lazima watu wetu watumie hivi vitu. Hivi vitu ni muhimu ndugu yangu. Hivi vitu vya vigodoro? Ah, we kuna dada gani umemuona siku hizi ana shepu mjini? Unafikiri wanakuja wapi Nacharo?
Okay. Na kwa upande wako wewe labda unavitumia sana?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Balozi maana yake uonyeshe mfano.
Mimi na swali moja hapa.
Yes.
Nahisi watu wengi wanahofia sana wakiona mastaa wanatangaza bidhaa kwa sababu wanaamini hizi ni bidhaa labda za watu wa level fulani, na hiyo tunaiona hapa Dar es Salaam, sio tu labda Arusha na mikoa mingine. Labda challenge kubwa ambayo inakutana na biashara za watu ambao mastaa wanahusishwa sana ni hiyo kwamba watu kwenye swala la price watu wanaonaga hizi bwana, hizi sio zetu, kuna watu wa level yake. Sasa wewe labda uambie bidhaa price zake zikoje, labda watu wana deserve kwa chini, na labda kama hautojali kama balozi, unaweza ukawatajia labda bei, labda naanzia ngapi mpaka ngapi?
Yes, of course. Yaani, kwanza kabisa mimi ni yule balozi ambaye sikubali mteja wangu aonewe, lakini pia ni yule balozi ambaye nataka kutangaza kitu ambacho kimenyooka. Lakini pia hata ukiangalia mimi kwenye bidhaa zangu napenda zile reasonable price. Sisi ni Watanzania, hali ya uchumi tunajua ilivyo. Kwa hiyo hatuwezi kufanya siwezi mimi binafsi siwezi kutangaza kitu kwanza ambacho siwezi kuafford. Na ninajua kabisa kwamba mimi shabiki yangu sio wa Masaki ujue. Mimi mashabiki zangu ni wa Uswazi. Kwa hiyo siwezi mimi kutangaza kitu cha kwamba natangaza kitu sijui cha malaki mawili, laki mbili, laki ngapi. Na Charo Ladies Point bei zetu zipo reasonable kabisa.
Chini.
Umenielewa? Kutokana na quality na class ya bidhaa, lakini pia ni reasonable. Hata ukicompare unaweza ukaenda sehemu nyingine na waruhusu waende sehemu nyingine afu waje na Charo. Atakaye kuwa ametoka kwenye kampuni nyingine ya kununua vitu vya ndani, na hakikisha kwamba, na ninakuhakikishia akiingia na Charo hawezi kutoka, kwa sababu anakuta kitu quality nzuri lakini reasonable price. Hakuna mtu sasa hivi anaweza kuspendi mapesa kwa kitu ambacho pia ambacho anakiona mtu wake tu. Kwa hiyo naendelea kuambia kwamba wateja wetu wana Charo, usinione kwa ajili Wolper yuko hapa ni balozi ukaogopa kuja, na kuhakikishia kwamba bidhaa zetu ni reasonable price na size zote zinapatikana kwa bei nafuu ya Kitanzania, sio kwa dola. Wakazi wa Arusha, na kutoa uoga kwenye kitu kimoja. Unajua kuna bei za Dar es Salaam, usije ukasema kwamba bei ni za Dar es Salaam tu. Hata Arusha ni bei hii moja. Utakachoepuka ni ule usumbufu wa nauli jamani, tumekuletea hapo. Kwa hiyo wateja wetu wa Arusha msiogope bei. Ofa kubwa itakayokuwepo ni bra. Yaani tuna ofa ya bra mpaka naogopa. Bra zipo nyingi za kutosha, lakini pia mama Yoyo, usiogope, vaa kigodoro. Vaa kigodoro mama Yoyo. Mambo ya baba Yoyo kwenda kuangalia nje hayatakiwi tena. Vaa kigodoro, baba Yoyo atakuangalia wewe tu. Usiogope. Sio kitu kibaya. Vaa kigodoro, vaa sidiria. Ndo mambo ya sasa hivi. Kwa hiyo Wamasai wenzangu, ndugu wa mama yangu, naomba mje sana kwa wingi. Chukua kigodoro chako, chukua bra yako. Karibuni sana Arusha, tutakuwepo tarehe 23 AM Mall. Nitakuwepo pale kuanzia asubuhi mpaka tutakapofunga duka. Karibuni sana.